Ameniokoa, amenifanya kuwa mwana, amenifanya kuwa wake kwa ajili ya rehema zake, si kwa bidii, si kwa uweza, ila tu kwa rehema zake amenifanya kuwa wake. Kwa hiyo nashukuru Bwana naposimama mbele yenu, na yule ambaye amesimama mbele yenu ameokoka. Majina yaitwa Jeru Jason, hivyo ndivyo wananijua, na hiyo ndio nilipewa Jeru Jason. Kuzaliwa nimezaliwa pande ya Embu, kulelewa nikalelewa huko juu. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni rafiki wa hii boma, nikisema hii boma ieleweke. Wengi hapo wananijua hao viongozi, tunashare mawili matatu, na baadhi yenu wengine mnanijua, maybe hata tumeshaikutana na nyinyi. Kanisa lile ambalo nashiriki liko hapa tu opposite hapa tingi tuweza wakajia hapo ndani kidogo. Nashukuru Bwana kwa ajili ya kutupea nafasi ya kuweza kushirikiana na nyinyi siku ya leo. Nimekaribishwa na nimepewa nafasi hii kuweza kushare the word. Dakika chache ambazo nimepewa, najaribu kuzitumia vile ambavyo takavyo niwezesha. Ningetaka tuweze kuangalia maandiko, nataka tufundishane. Nataka tufundishane. Nikumbuka umbali ule Mungu ambaye ametutoa na mkono wake ulio hodari. Kwa hakika ilifika wakati nchi haikuwa inakalika, lakini wale ambao walikaza kumpenda Bwana ama wale ambao wanaokaza kumpenda Bwana kwa kweli wanaona wokovu wake Mungu. Kwa hivyo mpaka hapo tunayasema kweli tumeona wokovu wake Mungu, si ni kweli? Hallelujah. Yes, tunasema kwa hakika tumeona wokovu wake Mungu. Nataka tuende katika kitabu ya Biblia, kitabu ya waraka wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana. Hapo ndipo ninataka tuweze the third letter of John. Nataka tuweze kuangalia maandiko. Anajua kwamba itatufundisha mengi. Najua kwamba maybe hapa si kanisani, maybe wengi hawakubeba Biblia. Lakini wewe umebarikiwa maybe na church, angalia pale. The third letter of John. Hii ni barua yake John. Ilikuwa imeandikwa na wazee wa kanisa. Ninataka tuangalie, kuna watu aina mbili ningetaka tuweze kuangalia. Mtu wa kwanza alikuwa mtu mzuri, penda watu. Mwingine yeye alikuwa mtu ambaye tabia zake zinapoangaliwa hazikuwa nzuri, kwa kuwa hakuwa anakaribisha watu. Brian, tuko pamoja? Sauti inafika hapo? Thank you. So ningetaka tuweze kuangalia, iko na chapter moja tu, ningetaka tuangalie tu yenyewe pale, mstari wake ni wa 5. Nasema hivi: my dear friend, you are so faithful in the work you do for others Christian, even when they are stranger. They have spoken to the church here about your love. Please help them to continue their journey in a way that will please God. For they set out on their journey in the service of Christ without accepting any help from unbelievers. We Christians then must help these people so that we may share in their work for the truth. Hii ni barua tunasoma. Inazungumzia ama anazungumzia marafiki, anawaambia rafiki zangu ninaowapenda, endeleeni kuwa na hiyo uaminifu. Wanaweza kwa sifa. Kitu ya kwanza inatuuliza tukubali kuendelea na huo uaminifu. Endelea kuwa na huo uaminifu na kufanya kazi ama katika kufanya kazi kwa shirika ama Wakristo wenzako.
Na hata huyo mmekaa naye hapo ni Mkristo mwenzako, ni mshirika mwenzako, kwa sababu mnashirikiana na njia moja ama ingine, hapa ama pahali pengine. So kunahitaji uaminifu katika ile Ukristo ama katika ile ushirika,